Meneja mauzo Azam Pay Maulid Mataja mkoa wa Pwani yuko tayari kuweza kuungana nasi hapa na kuzungumza machache juu ya ziara ya kukagua na kuweza kukitangaza kisimbuzi cha Azam pamoja na bidhaa mbalimbali ambazo zinapatikana katika wasaa huu kupitia kisimbuzi hicho cha Azam. Na Maulid Mataja, bila shaka unanipata uzuri wakati huu?
Naam, nakusikia vizuri kabisa, nakusikia vizuri kabisa.
Ndio, habari za wapi wakati huu?
Habari za Liwale ni nzuri kabisa, kama unavyoona mambo ni bambam, hakuna mbambamba kama tunavyosema kila siku. Mambo yametaraji hapa Liwale, na sisi Azam TV tumekuja hapa na timu yetu ya mauzo katika siku ya leo, na kesho pia tutakuwepo hapa kwa ajili ya kutoa huduma za mauzo ya visimbuzi vyetu vya dishi, lakini pia kama mnavyoona hapa nyuma tunatoa pia matengenezo kwa wateja wetu ambao wako hapa Liwale. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wateja wetu wa Liwale waweze kutembelea katika banda letu ambalo liko hapa sokoni kwa ajili ya kuweza kupatia hizi huduma tulizowasogezea za Azam TV.
Naam, wamewapokeaje kwa ujumla hapo Liwale?
Kweli mapokeo ni mazuri, mapokeo ni mazuri kwa hapa Liwale, lakini pia bila kusahau kuwashukuru wateja wetu wa Ruangwa ambao tulikuwa nao siku ya jana, na wenyewe pia walijitokeza kwa wingi sana kuweza kupata huduma hizi za manunuzi, lakini pia matengenezo kwa wale ambao wamekuwa na changamoto mbalimbali kuweza kuwarudisha kuendelea kupata huduma hii ya Azam TV.
Okay, visimbuzi vya aina zote mbili mko navyo hapo, na pengine labda bei ni ile ile ama kuna namna fulani hivi ya huduma ya kipekee kutokana na huo ujio wenu hapo Liwale?
Visimbuzi vyetu bei ni elekezi kila sehemu, lakini kwa upande wa antena kwa upande huu wa Liwale kwa sasa bado, lakini dishi inapatikana kwa upande huu wote wa Liwale na kanda za kusini wanapata huduma ya dishi vizuri kabisa na wanaenjoy kweli kweli Azam TV.
Na mtakuwepo hapo kwa siku ngapi?
Kwa hapa Liwale tutakuwepo leo tarehe 24, lakini pia na kesho tarehe 25, na baada ya hapo wakazi wa Nachingwea wajiandae, kwa maana ya kwamba siku ya Jumatano ni zamu ya wakazi wa Nachingwea. Wateja wetu wa Nachingwea wajiandae, kwa wale ambao wana changamoto basi waweze kusogea kwa wakala wetu Saidi Sola, tutaweza kuwahudumia kwa siku nzima ya siku ya Jumatano. Lakini bila kusahau wakazi wa Masasi pia tutakuwa nao siku ya Alhamisi. Tutashinda pale Masasi kuhakikisha kwamba tunawapatia huduma, lakini pia tunawarudisha wale ambao wana changamoto. Kwa hiyo Nachingwea wakae tayari Jumatano, lakini pia Masasi wakae tayari pia tutakuwa nao siku ya Alhamisi.
Naam, wateja wenu wategemee mambo gani mengine mapya katika huduma mbalimbali mnazotoa?
Wateja wetu wategemee vitu vingi sana. Kwanza tunaelekea katika msimu mpya wa ligi. Kwa hiyo kufanya maandalizi mapema ya kuhakikisha kwamba wanalipia visimbuzi vyao kwa wakati, lakini pia wanapata matengenezo kwa wale ambao wamepata changamoto ili msimu utapoanza wasiweze kupata changamoto yoyote. Lakini pia bila kusahau wale wateja wetu wa Azam Max tunawakaribisha pia tuweze kuwaunganisha ili waweze kuenjoy huduma hii kwa nyakati tofauti tofauti. Maanake kama watakuwa na changamoto za umeme, basi kupitia simu zao za mkononi wanaweza kupata huduma ya Azam Max na wakaweza kupata burudani hii ya Azam TV. Lakini tamthilia zetu zote zinaendelea kupatikana upande zote mbili, kwa maana ya kwenye visimbuzi, lakini pia kwenye Azam Max na ile Ion, bila kusahau shilingi 2000 tu mteja atapata nafasi ya kuiangalia kwa wiki nzima, yaani maana kwamba siku 7 mteja ataweza kuenjoy kuangalia ile filamu yetu ya Ion. Kwa hiyo hapa katika banda letu sisi la Azam TV ambalo tunaliita mgodi unaotembea ndani ya kusini, watapata huduma hizo. Tutawaunganisha na Azam Max, lakini pia tutawarekebishia kwa wale ambao hawana kabisa, basi watapata huduma hii kwa bei elekezi ya 160,000 ikiwa na kifurushi cha ofa cha mwezi mmoja bure.
Na Maulid Mataja, kwa haraka haraka tu kwa kumalizia, ni changamoto gani ambazo mteja wa kisimbuzi cha Azam anapitia na zipi upi utatuzi wake?
Changamoto kubwa ambayo tumeiona sana sana kwa upande huu Ni kwa wateja ambao wanatumia sola. Kwa kweli wengi wamekuwa hawafahamu matumizi sahihi ya sola, kwa hiyo imepelekea baadhi ya visimbuzi kuungua. Lakini pia wengine namna ambavyo visimbuzi wanaviweka kwenye nyumba zao, kwa maana wanaviweka kwenye maeneo ambayo yana unyevunyevu na hivyo kupelekea kupata maji na wakati mwingine kupata shoti na kupelekea kisimbuzi kuto kufanya kazi. Lakini tunashukuru kwamba kwa wengi waliojitokeza tumeweza kuwapatia elimu, wengi wameelewa, na tunategemea kwamba hizi changamoto ndogo ndogo zitakwenda kuisha kwa wateja wetu.
Balkis, umemsikia Maulid?
Yeah, nimemsikia vyema na tunamshukuru sana kwa maelezo ambayo ametupa. Maulid, tunakushukuru sana na tunawatakia utendaji mwema wa majukumu ya Azam TV kokote pale ulipo. Bila shaka wakazi wa Liwale wanaenda kunufaika na ziara ambayo mnaifanya huko.
Mimi nashukuru sana, lakini kama sijawaacha wakazi wa Liwale, ningependa kutambulisha wakala wangu ambaye ataendelea kutoa huduma hizi. Wakala wetu hapa Liwale, Zuberi Mmenge, anapatikana sokoni. Kwa hiyo Liwale na maeneo ya jirani tunawaambia wamtembelee Zuberi hata baada ya ili waweze kupata huduma za visimbuzi vya Azam TV.
Oh, tunashukuru sana na bila shaka wakazi wa Liwale mnaendelea kupata fursa na huduma za Azam TV hata pale ambapo ziara hii itakuwa imekamilika kutoka kwa wakala huyo Zuberi ambaye yuko huko, mnaishi naye kila siku. Asante sana.
Azam TV, burudani kwa wote.